We were peaceful demonstrators. So tukikuwa hapo wa roundabout, maaskari walikuja. So kama tuko hapo tukawaambia we are peaceful demonstrators. But Land Cruiser ya kwanza ikapita, hii ya pili mkubwa alishuka akaamrisha maaskari washuke chini waanze kutupiga. Wakashuka chini wakatupa matear gas, watu wakakimbia. So nilikuwa nimesonga kiasi, so huyu askari akakuja straight kwangu akaniambia, "Simama tu usikimbie, you are a peaceful demonstrator." So alikuja direct kwangu na that harsh confrontation, nikamwambia mi sina ubaya, I'm just demonstrating peacefully. Akaniambia anajua he is there to protect me. Lakini venye alinifikia kunisalamia, alinivuruta akanisongesha close, akanifinya mkono, na venye aliniachilia akaingiza vidole zake four fingers in my ribs. Like as we speak now, I cannot sit, I can't stand, I need an x-ray. Madaktari wanasema I need a lungs and a chest x-ray. So I am wondering ni kwa nini maaskari waumize peaceful demonstrators, and as a woman ni kwa nini a male officer akuje and harass in that manner? I wasn't holding anything. You guys, hata mkiona maandamano yenye ilikuwa Kakamega, tukuwa tumebeba kitu chochote.